Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul awwalin wa imamul muttaqin wa habibu rabbil alamin. Salawatu rabbi wa taslimatuhu wa barakatuhu wa rahmatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala tunapokutana tena wapenzi watazamaji katika kipindi chenu mkipendacho cha kila wiki, At-Tauhid Awwala, Tauhid Mwanzo. Na tupo kuwazungumzia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika kipindi kilichotangulia tulizungumzia kuwatambulisha masahaba ni kina nani au sahaba ni nani, na tukaona taarif tuliyopewa na al-Imam Ibn Hajar rahimahullah na Ibn Hanbal, Ahmad ibn Hanbal na Bukhari na wengineo rahimahumullahu ta'ala, watuambia kuwa sahaba ni yoyote ambaye aliyekutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwamini na akafariki hali kuwa ni Muislamu. Tulimalizia tukiwa tuwazungumzia kuhusiana na ubora na fadla na cheo cha hali ya juu cha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukapitia aya mbalimbali kama vile aya ya 110 katika suratu Ali Imran, kuntum khaira umma, ya kuwa nyinyi ndio umma bora, na wanaoambiwa hapa ni ummatu Muhammad, na wa kwanza kabisa katika ummatu Muhammad ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile tukaona aya ambayo inachambua fadla na ubora wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya 29 katika suratul Fath, sura ya 48. Vile vile tukaona aya nyingine ambayo yazungumzia ubora wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya ya 10 katika suratul Tauba, sura ya 9 katika Quran, na aya zingine ambazo kwamba tuliweza kuyapitia. Pia tukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasisitiza na kututhibitishia ya kuwa watu bora ni wale ambao waliishi katika karne yake, hasa masahaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukaona Mtume atuambia khairun nas, watu bora ni wale ambao wameishi katika karne yangu. Vile vile tukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia na kutukemea na kutukataza kutowatusi masahaba wake alayhi salatu wassalam, akisema la tasubbu ashabi, musiwatusi masahaba wangu. Lakini maal asaf utakuta kuwa bado kuna watu ambao pamoja na aya zote hizi na kemeo hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam bado wanawakosea adabu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tutaona watu kama hao hukumu yao ni nini katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Endelea kufuatilia na utaweza kulisikia hilo insha Allah Ta'ala. Tukamalizia katika kauli yake Allah, qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, aya 59 suratu An-Naml. Tukapitia kauli ya Ibn Abbas radhiyallahu an akisema hawa waja wa Allah waliochaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala si wengine bali ni hum ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na asema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, inna Allah nadhara fi qulubi al-ibad, Allah Subhanahu wa Ta'ala alitazama nyoyo za waja wake, fawajada qalba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam khairu qulubi al-ibad. Allah Subhanahu wa Ta'ala akajua, au Allah Subhanahu wa Ta'ala akapata kuwa nafsi ya Muhammad, qalbi ya Muhammad, nyoyo ya Muhammad ndio nyoyo bora ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba. Na asema fastafahu linafsihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamchagua mtume wake sallallahu alayhi wasallam, fabta'athahu birisalatihi, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtuma kufikisha ujumbe mzito, ujumbe wa Uislamu. Thumma nadhara fi qulubi al-ibadi ba'da qalbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fawajada quluba ashabihi khayru qulubi al-ibad, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia nyoyo za masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ndio nyoyo bora zaidi kuliko ya viumbe vyote, kuliko wanadamu wote baada ya mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faja'alahum wuzara nabiyihi sallallahu alayhi wasallam yuqatiluna an dini. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawajalia hawa masahaba ambao ndio viumbe bora baada ya mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawajalia kuwa ni wafuasi, wasaidizi, mawaziri wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakisimama pamoja naye katika kuinusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo watu bora ni wafasi, ni wanafunzi wa mtume bora Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Sheikh anasema fabiljumlati falayatu wal ahadithu wal atharu alwaridatu fi athana'i alayhim wa ta'addud fadailihim la takadu tuhsar. Ayat, aya mbalimbali za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na statements mbalimbali za masahaba na matabi'in kuhusiana na ubora wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hazihesabiki, ni nyingi chungu mzima. Kwa hivyo ni sisi kukubali jambo hili ya kuwa kweli watu bora baada ya mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni masahaba wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hili ndio jambo la pili ambalo kwamba Sheikh amelizungumzia. Jambo la kwanza tumezungumzia ni kutambulisha sahaba ni nani. Jambo la pili ni kujua ubora, fadla za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia Qur'an, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno mbalimbali, statements mbalimbali za ulama tofauti tofauti kuanzia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile tunavyoona kauli ya Ibn Abbas na kauli ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma kuhusiana na ubora wa masahaba wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi imani sahihi ya Muislamu katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kuhusu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yafaa kuwa vipi? Imani sahihi ya Muislamu kuhusiana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam inaweza ikasamaraiziwa kama yafuatavyo. Inaweza ikafupishwa anavyosema Sheikh, yatalakhasu fi, inaweza kufupishwa katika mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, hubbuhum, kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hawa masahaba wao ndio walifanya bidii, wao ndio walisimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali ambazo zilikuwa ni hali ngumu mno, wakasimama naye alayhi salatu wassalam, wakamnusuru, wakaitetea dini ya Allah, wakasambaza dini mpaka leo sisi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala katika maeneo tofauti tofauti, sehemu mbali mbali ulimwenguni, yani da'wa ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ikawa yenye kutufikia. Leo wewe Muislamu popote pale ulipo unasema najivunia kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa wakati huu ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya sehemu ulimwenguni akosewa adabu. Wewe umejitokeza na kusema kuwa unamtetea na kusema kuwa wajivunia kuwa wewe ni mfasi wake. Ni nani aliyekufikishia hiyo ujumbe? Ni nani aliyeenda mbio, alitoa mali yake, nafsi yake, wakati wake, akajitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akasafiri kwenda mbali ulimwenguni na kuacha familia yake ili kuweza kufikisha ujumbe huu? Ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikiwa tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi pia mapenzi hayo Yanafaa kuwafikia masahaba wake alayhi salatu wassalam, wale ambao walimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasimama naye na wakaifikisha ujumbe wake kote ulimwenguni, radhiyallahu tabaraka wa taala anhum. Kwa hivyo itikadi ya Muislamu kuhusiana na masahaba ni Muislamu awe anawapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na siku zote unaposikia sahaba ametajwa, una feel mapenzi ndani moyoni mwako kuhusiana na huyo aliyotajwa, na kisha ukamwombea dua ukasema radhiyallahu an, Allah subhanahu wa ta'ala amridhie, Allah amghufurie madhambi zake, Allah subhanahu wa ta'ala amkutanishe na mtume wake na atukutanishe nasi pamoja na wao na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala katika janna yake. At-taraddi anhum, jambo la pili, unawapenda masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. At-taraddi anhum, unawaridhia wanapotajwa. Unaposema Abu Huraira haumtaji Abu Huraira, au unaposema Abdullah ibn Abbas haumtaji Abdullah ibn Abbas kana kwamba unataja rafiki yako, au kana kwamba unataja jina la mwenzako, your colleague. No, unamtaja ni kana, unataja mtu ambaye ana ubora, mtu ambaye ana heshima, mtu ambaye wampenda kwa dhati. Unapomtaja unamwombea dua, unasema radhiyallahu anhu. Na tunasema radhiyallahu anhu, Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anawazungumzia masahaba wa mtume wake, anawataja kwa uzuri, Allah subhanahu wa ta'ala akamalizia kwa kusema radhiyallahu anhum wa radu an, kama vile aya misho katika suratul Mujadala au suratul Mujadila. Allah subhanahu wa ta'ala anataja, anazungumzia masahaba na kujitolea kwao kikamilifu katika kuinusuru dini ya Allah. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Allah anaendelea kisha mwisho anasema radiyallahu anhum wa radu anhu. Wa Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia na wao vile vile wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala, na watakuja kumridhia Allah zaidi kesho watakapopata malipo yao katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwaridhia au kuwaombea, ataradhi alaihim, kusema radhiyallahu anhu au radhiyallahu anha au radhiyallahu anhum. Akiwa ni mmoja tunasema radhiyallahu anhu, wakiwa ni wawili, kwa mfano tukisema Abdullah ibn Umar, Abdullah alikuwa sahaba, Umar babake Abdullah alikuwa sahaba, tunasema radhiyallahu anhuma. Allah subhanahu wa ta'ala awaridhie hawa masahaba wawili. Aisha bint Abu Bakar, wote wawili walikuwa ni masahaba, tunasema radhiyallahu anhuma. Na akiwa ni mwanamke kama vile Aisha tunasema radhiyallahu anha, na wakiwa ni wengi tunasema radhiyallahu anhum. Allah subhanahu wa ta'ala awaridhie. Kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haki zao, na ni katika mambo ambayo kwamba yafaa kuwa ndani moyoni ya kila mu'min. Kisha kuwaridhia masahaba wanapotajwa au unaposikia wametajwa, na vile vile wa'tiqadu adalatihim, na kuamini ya kuwa masahaba wote, mtu yoyote ambaye imethibitika kuwa alikutana na Mtume akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam akafa hali ya kuwa ni Muislamu, basi huyu ni mtu ni muadilifu na wala hakuna shaka katika uadilifu wake. Ndio maana katika mustalahul hadith inakuwa kutomjua masahaba halitii dosari katika hadithi, kama vile kutomjua mtu ambaye alipokea hadithi kutoka kwa sahaba. Ikiwa yeye hajulikani, hadithi inakuwa na mushkil kwa namna moja au nyingine. Lakini tunapoambiwa an rajulin anin nabii sallallahu alayhi wasallama, ya kuwa kuna mtu ambaye alipokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, au jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqala kadha wa kadha wa kadha, kama ile hadithi ya inna shara'i al-Islam qad kathurat alayna fababun natamassaku bihi jami'. Alikuja mtu Tukiassume ya kuwa mtu huyu hakuna anayemjua wala hatukumbuki alikuwa ni nani, hatujui jina lake, basi hilo halitatia dosari katika hadithi. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu ambaye alienda moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza jambo fulani, akaelezewa jambo hilo, na mwingine ambaye wamekuja baada yake wakanakili kutoka kwake, basi tunajua kuwa huyu bila shaka ni sahaba, ndiye aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kutomjua huyu ni nani haitii dosari yoyote katika hadithi, kwa sababu masahaba wote radhiyallahu anhum ni waadilifu, wote ni waaminifu radhiyallahu anhum wa ardahum. Kwa hivyo kuwapenda masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwaridhia masahaba, kuamini ya kuwa walikuwa ni waadilifu, alafu wali'tirafu bisabiqatihim, na vile vile kutambua ya kuwa wao wametutangulia katika jambo hili la khairi. Wao ni watu bora kuliko Muislamu mwingine yoyote. Kule kukutana na Rasul sallallahu alaihi wasallam na kuamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuchukua mafundisho yao moja kwa moja kutoka kwake, hili ni jambo ambalo kwamba linawapatia daraja ya hali ya juu ambayo haiwezi kufikiwa na yoyote mwingine atakayekuja baada yao. Jambo lingine ni alhirsu ala nashri fadailihim. Siku zote Waislamu wajibidishe kueneza mazuri ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ndiyo mengi. Naam, masahaba kama tutakavyokuja kuona hawakukuwa maasumin, hawakukuwa wao wamelindwa na madhambi ya aina yoyote, la, walikuwa wanaweza kosea baadhi ya nyakati wakajitahidi, na kule kujitahidi kwao wakakosea, yawezekana. Lakini kwa ujumla masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam makosa yao ni kama vile drop ya maji katika bahari, yani mema yao ndiyo mengi zaidi. Na haya mema ya masahaba, basi wa Muislamu anafaa ayakuna harisan fi nashri hadhihi alfadail, anafaa yeye kujitahidi kuweza kueneza mema na mazuri ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tunakumbushana jambo hili ambalo lahusiana na watu hawa bora radhiyallahu anhum wa ardahum. Vile vile katika kuonyesha mtu itikadi bora kuhusiana na masahaba ni alkafu amma shajara bainahum. Alkafu, mtu kuyapuuza au kujiepusha na kujiingiza katika kuyazungumzia yale ikhtilaf ambayo ilitokea miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya mambo ya hapa na pale ambayo yalitokea baina ya masahaba walipokuwa wanajitahidi kutekeleza mambo fulani, kama utakavyokuja kuona insha Allah, kuna mambo yalitokea, kuna kutoelewana ilitokea hapa na pale. Muislamu kutojiingiza hasa katika yale mambo ambayo kwamba hayana uthibitisho wa aina yoyote, au labda imetajwa katika baadhi ya vitabu vya tarikh, lakini imetajwa katika misimulio ambayo kwamba ni dhaif, au hata mengine ni mambo ambayo wamesingiziwa. Muislamu akae makini na ajiepushe na mambo kama hayo. Na vile vile muhimu zaidi, watabarru min tariqati alladhina yubghidunahum wayasubbunahum. Muislamu ajiweke mbali kabisa na njia na mwenendo ya wale ambao wanawakosea adabu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale ambao wanawatusi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muislamu akae makini na ajiweke mbali nao kabisa. Basi ikiwa Muislamu ataweza kuyahakikisha haya, atakuwa yeye ana itikadi sahihi, ana imani sahihi katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza tumesema ni kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwaridhia wanapotajwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuamini ya kuwa wao wote walikuwa ni waadilifu na waaminifu, na vile vile kuamini ya kuwa wao wana daraja cha juu kuliko Waislamu wengine wote. Vile vile kuwa makini katika kueneza mema yao, kutojishughulisha na yale ambayo yanasemwa kuhusiana na yale ambayo yalijiri baina ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kujiepusha na wale ambao wanawachukia masahaba au wanawatusi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi ikiwa Muislamu atakuwa ni mwenye kufanya haya, atakuwa yeye kwa ujumla ana itikadi sahihi kuhusiana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, itikadi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Jambo lingine ambalo Sheikh anatufafanulia na kutupasha, anazungumzia kuhusiana na wasatiyatu ahli sunnati wal jamaa fi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, msimamo wa sawa, msimamo wa haki, msimamo wa kati na kati uliochukuliwa na Ahlus Sunna kuhusiana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna vikundi mbalimbali ambavyo vimepita mipaka katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna vikundi ambavyo wanawakufurisha na kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna vikundi vingine ambavyo wamewakufurisha na kuwatukana baadhi ya masahaba na wakapita mipaka kwa baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kusema kuwa wao ndio bora, kusema kuwa wao wana daraja ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kusema kuwa wao wanajua ghaib, bali hata wengine wakapita mipaka zaidi na wakasema kuwa baadhi ya masahaba kama vile Ali radhiallahu anhu, yeye ana sifa za uungu, yeye ni Mungu. Na haya yalitokea hata wakati wa Ali, wakati ambapo Ali radhiallahu anhu alikuwa hai. Ndio maana imepokewa kwake yeye kusema ya kuwa lamma raaitu al-amra amran munkara ajajtu nari wa da'awtu qambara au ambara. Asema nilipoona ya kuwa maji yamezidiunga, hali imekuwa mbaya zaidi, niliwasha moto na nikamuita msaidizi wangu. Kumaanisha kuna watu ambao Ali radhiallahu anhu aliwachoma kwa moto kwa sababu ya maovu waliokuwa akieneza kwa kudai ya kuwa yeye Ali radhiallahu anhu ana sifa za uungu ama yeye ni Mungu. Kwa hivyo watu wamepita mipaka waliowekewa na Uislamu kuhusiana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahlus Sunna wal Jamaa, Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia tawfiq, amewapatia hidayah, amewaongoza kuhusiana na lile ambalo Muislamu anafaa kuliamini kuhusiana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Sheikh hafidhahullah, Ahlus Sunnati wal Jamaa wasatun fi ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ahlus Sunna wal Jamaa wamechukua msimamo wa kati na kati katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msimamo wa kati na kati yamaanisha nini? Baina man yasubbuna as-sahabata radhiyallahu anhum wa yal'anunahum wa rubbama kaffaruhum au kaffaru ba'dahum wal ghalibiyatu minhum ma'a sabbihim likathirin min as-sahabati wal khulafa yaghluna fi Ali wa auladihi radhiyallahu anhum wa ya'taqiduna fihim al-ilahiyya. Asema Ahlus Sunna wal Jamaa wamechukua msimamo wa kati na kati kuhusiana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baina ya wale ambao wanawatusi masahaba, wanawalaani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huenda hata wakati mwingine wakawakufurisha au wakakufurisha wengi miongoni mwao, pamoja na wao kuwatukana wengi miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile baadhi ya makhalifa waongofu, na kupita mipaka kwa Ali radhiallahu anhu na watoto wa Ali radhiallahu anhu, na hata kufikia katika daraja ya kudai uungu katika Ali radhiallahu anhu na watoto wa Ali radhiallahu anhu. Kwa hivyo hii au hiki ni kikundi kimoja ambao wameenda one extreme. Kuna kikundi kingine ambacho kimeenda another extreme, na wa baina al-khawarij, na baina ya makhawarij ambao kafaru Aliyan wa Muawiya radhiyallahu anhuma wa man ma'ahum min as-sahaba, baina ya Ali Na hawa makhawarij wanamkufurisha Ali radhiallahu anhu na Muawiya radhiallahu anhu na baadhi ya masahaba ambao walikuwa pamoja na wao. Sasa wale wanapita mipaka kwa Ali, wanamtukuza Ali radhiallahu anhu na watoto wake mpaka kumfikisha katika daraja ya uungu, na hawa nao wanamkufurisha Ali radhiallahu anhu. Kwa hivyo two extremes. Lakini ahlu sunnati wal jamaa ni wamechukua msimamo wa haki, msimamo wa sawa kati ya hawa wanaowakufurisha masahaba radhiallahu anhu na kuhalalisha damu yao na mali yao, na kati ya wale ambao wamepita mipaka katika baadhi ya masahaba na kuwatusi wengine. Ahlu sunna fakanu wasatan baina ghuluwi haulai wa jafai haula. Ahlu sunna wakajaliwa kuchukua msimamo wa kati na kati. Fahadahum Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala akawapatia tawfiq ya kuwaongoza ila li'tirafi bifadli sahaba, kwa kutambua ubora wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa annahum akmalul ummati imanan wa islaman wa ilman wa hikmatan, na wao ndio wamekamilika zaidi ukilinganisha na watu wengine wote katika ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba ni nambari moja. Wao wamekamilika kiimani, wamekamilika Kiislamu, wamekamilika kielimu na wamekamilika kwa hikma. Wao ndio wajuzi zaidi kuhusiana na dini ya Allah, wajuzi wa dini ya Allah kuliko mtu mwingine yote. Wao ndio wacha Mungu zaidi kuliko mtu mwingine yote katika ummatu Muhammad. Wao ndio wana daraja ya hali ya juu mbele ya Allah kuliko mtu mwingine wowote. Lakini walam yaghlaw fihim, masahaba hawakupita au ahlu sunna hawakupita mipaka katika kuzitambua fadla za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam ya'taqidu ismatahum, na wala hawakusema kuwa wao ni watu ambao hawafanyi makosa, wao hawakosei, la, hawakusema hivyo. Kwa hivyo ahlu sunnati wal jamaa wamebakia katika mipaka ya Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikiwa wao wanasema hawajahifadhiwa kutokamana na maasi, basi ni lipi ambalo kwamba lawafanya wao kuwapenda masahaba wa Mtume zaidi? Ahabbuhum lihusni suhbatihim, wao wanawapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa wao walikuwa ni wanafunzi bora, walikuwa ni wafasi bora wa mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa adhmi sabiqatihim, na kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliwapatia hiyo khair. Allah aliwapatia khairi ya kuwa kuandamana na kuwa wakati mmoja na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yale ambayo mtume alikuwa akiyafanya, nao pia masahaba radhiallahu anhum walikuwa wakifanya vivyo hivyo. Wa husni balaihim fi nusrati alislam wa jihadihim ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ahlu sunna wal jamaa wanawapenda masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya yale mazuri ambayo masahaba walifanya, kujitolea kwao ambako walijitolea na ukakamavu wao katika kuinusuru dini ya Allah na kueneza mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikawa ahlu sunna wal jamaa wamejaliwa kuchukua msimamo wa sawa katika imani yao kuhusiana na masahaba wa alayhi salatu wassalam. Basi tukomee hapa kwa leo, na insha Allahu tabaraka wa taala maelezo haya kuhusiana na masahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakuwa yenye kuendelea ili Muislamu aweze kujua itikadi sahihi ya Kiislamu kuhusiana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala tupatie tawfiq ya kuweza kulijua hilo na kuweza kuliweka kwenye vitendo. Allahumma ja'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khaira, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.